Kwa hiyo haya ndio makubwa, nadhani mmeelewa ile tozo ya mitandao inaenda kufanya nini. Jibu rahisi ni kwamba tunakwenda kujenga au kukamilisha vyumba vya madarasa 10,000 katika shule zetu za msingi na shule za sekondari. Vyumba 7499 ni vya madarasa ya msingi na vyumba 2501 ni kwa ajili ya sekondari. Maana yake tunaenda Watanzania wenyewe kutatua kero zetu bila kutegemea mfadhili. Lakini pia katika mwaka huu wa fedha wa 2021 na 22 tunakwenda kujenga shule za sekondari za kata 300 ambapo kila shule tumeipangia shilingi milioni 600. Shule hiyo itakuwa na madarasa 8, maabara 3 za sayansi, nyumba 2 za mwalimu pamoja na vyoo. Kwa tumetenga jumla ya shilingi bilioni 180 kwa ajili ya ujenzi wa shule 300 za sekondari katika kila kata. Na kila jimbo la Tanzania bara, majimbo 214 litapata angalau shule moja. Kwa hiyo ni kwa upande wa shule za sekondari za kata. Lakini pia nadhani mlisikia maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kupitia bajeti hii ambayo tumeanza tarehe 1 Julai 2021, tunaenda kujenga shule 10 za sekondari za sayansi za wasichana kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, ambapo tumetenga bilioni 40. Kila shule itagharimu bilioni 4. Na tumeamua kwa sababu ni shule tunatakiwa kujenga 26 kila mkoa, tunaanza na 10 mwaka huu, na tumeamua kuzigawa katika kanda. Kwa hiyo tutakuwa na kanda ya magharibi, kanda ya nyanda za juu, mashariki, Dar es Salaam, kanda ya ziwa, kanda ya ziwa magharibi, kanda ya kusini, kanda ya kati, kanda ya nyanda za juu kusini na kanda ya kaskazini mashariki. Kwa hiyo hili ni mambo makubwa matatu ambayo tunaenda kufanya kwa upande wa sekta ya elimu msingi na sekondari. Lakini kazi inaendelea, tutaendelea kuhakikisha watoto wetu wa shule za msingi na sekondari kwa chini ya form 4 wanapata elimu bila kikwazo cha ada. Kwa hiyo tumetenga bilioni 312 ambapo bilioni 142.77 ni kwa ajili ya shule za msingi na bilioni 169 ni kwa ajili ya shule za sekondari. Sasa labda ni samu hapo kwa upande wa sekta ya elimu msingi kwamba tunakwenda kujenga vyumba vya madarasa ya shule za msingi 10,806. Tunakwenda kujenga vyumba vya madarasa ya sekondari 4341. Tunakwenda kujenga maabara za sayansi 1043. Tunakwenda kujenga shule za sekondari za kata 300 na tunakwenda kujenga shule za sekondari za sayansi za wasichana 10. Kwa hiyo ndiyo mambo ambayo tunaenda kufanya kwa upande wa sekta ya elimu. Lakini kubwa, narudia tena langu mimi jipya la kusisitiza kwamba tunaenda kujenga madarasa 10,000 ya shule za msingi na sekondari kwa kutumia nguvu zetu wa Tanzania kupitia ile tozo mpya ya mitandao ya simu. Kwa upande wa huduma za afya ya msingi, mwaka huu tunaenda kujenga zahanati au kukamilisha zahanati 756 zenye thamani ya shilingi bilioni 38.15. Na kila jimbo la Tanzania bara litapata wastani wa zahanati 3. Kila jimbo angalau Mama Samia ataenda kuacha alama ya wastani wa zahanati 3. Na jambo jingine kwa upande wa sekta ya huduma za afya ya msingi, nimesema ni zahanati 3 kila jimbo, zile za kwanza. Lakini kupitia tozo mpya ya mitandao ya simu, Ofisi ya Rais TAMISEMI tumepewa bilioni 200. Kwenye hizi bilioni 200 zinakwenda kufanya nini? Bilioni 45 tunaongeza tena zahanati 900, ambapo tunaamini kila halmashauri itapata maboma ya zahanati 4.
Kumbuka kuna zile tatu ambazo tuliziweka kwenye bajeti yetu, alafu kuna hizi 4 ambazo tunaenda kuzikamilisha kwa kupitia chanzo kipya cha tozo ya mitandao ya simu. Kwa hiyo kama tulivyofanya elimu, na nimekuja hapa ili kuweza kuweka uzito au nguvu ufafanuzi wa Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba kwamba hizi tozo tunazotozwa sasa hivi kwa ajili ya mitandao ya simu zinakwenda kubadilisha maisha ya Watanzania. Tunakwenda kukamilisha maboma ya zahanati 900. Fikiria, na maana vijiji 900 watakuwa wamekamilisha maboma ya zahanati. Sasa kazi yetu sisi pia, tena nimekumbuka kuna hela ya vifaa, nimekumbuka tumetenga bilioni 112. Kwa hiyo kwenye zile bilioni 200 ambazo Watanzania wanazitoa au wanachangia kupitia mitandao ya simu zinakwenda kufanya nini? Bilioni 45 zinakwenda kukamilisha maboma 900 ya zahanati. Bilioni 60.5, hapana, bilioni 55 zinakwenda kukamilisha vituo vya afya ambavyo vilijengwa zaidi ya miaka 10 kupitia mpango wa TASAF. Alafu bilioni 112 kukamilisha, tunaenda kununua vifaa tiba. Mmeiona jinsi waandishi wa habari, naamini mtatusaidia kuona kwamba ile tozo inaenda kufanya nini. Tunapata zahanati 900, tunapata vituo vya afya, hatujasema mia ngapi kwa sababu lazima tufanye utafiti wa kina. Vilijengwa miaka 10, vingine 15 iliyopita, kwa hiyo hatuna uhakika. Au mnaweza mkaa vingapi?
114.
Tumeshapata 114. Kwa hiyo sasa hapa na maana muondoke na zahanati 900. Kumbuka ni mwaka mmoja tu huu wa kodi wa tozo ya simu. Tunaondoka na zahanati 900, tunaondoka na vituo vya afya 114, lakini pia tutaondoka na vifaa tiba kwa ajili ya zahanati na vituo vyetu vya kutoa huduma za afya. Kwa hiyo nimekuja hapa ili kuwapa moyo na hamasa wa Tanzania kwamba tozo hii inakwenda kutatua kero za Watanzania hususan waliopo vijijini. Kwa hiyo nitoe angalizo. Nimesema tunaenda kujenga maboma ya madarasa, tunaenda kukamilisha pia maboma ya zahanati. Sasa pia nataka kupitia kikao hichi cha waandishi wa habari kutoa maelekezo kwa wakurugenzi wa halmashauri. Tusianze kujenga maboma ya zahanati na madarasa kiholela. Kama tulivyosema, tumepokea maboma ya madarasa kwamba yako 10,300. Nadhani mnapojua maboma, nadhani mnanielewa waandishi wa habari, ni limejengwa mpaka limefikia kwenye lenta. Kwa sisi tunaenda kukamilisha. Sasa tumesema lazima tuwe na vigezo, kwa sababu huwezi kusema leo unajenga hapa unaanzisha boma lako la zahanati, kesho unaanzisha boma lako la darasa. Kigezo cha kwanza, kwa mfano kwa upande wa zahanati, ni umbali kwenda kwenye kituo kilichopo cha kutoa huduma za afya. Namba 2, mzigo wa magonjwa katika eneo husika, kwa lugha ya kitaalamu wanasema burden of disease. Namba 3, na idadi ya watu katika eneo husika. Kwa hata maboma ya madarasa tunaomba wakurugenzi, bala siwaombi, ninataka wakurugenzi wahakikishe wanaenda kutoa elimu kwa viongozi wa vijiji na kata kwamba je, kabla hamjaanza kujenga boma la elimu, hiyo shule ya karibu ina idadi, umbali kwanza wa hiyo shule na wanapotaka kujenga boma ni kiasi gani. Sheria inasema watoto, sera inasema watoto wasitembee zaidi ya kilomita 5, lakini sisi tumesema kilomita 2, kwa sababu tusije tukajenga maboma ya zahanati na vituo vya afya na shule alafu yakawa hayana wanafunzi wa kutosha. Tutakuja kukwama kwenye walimu na watumishi wa afya. Kwa upande wa shule pia ndio maana tunaandaa mwongozo. Je, shule ya karibu iliyopo ina wanafunzi wangapi? Ya pili tunaangalia, je, umbali kutoka shule hiyo na hiyo shule mpya inayojengwa ni kiasi gani? Lakini pia tutaangalia hali ya jiografia. Labda kuna kuvuka mto ili watoto waende kwenye shule ya karibu. Kwa hiyo hiyo pia ni jambo ambalo tunalisisitiza. Kwa hiyo nitoe maelekezo kwa wakurugenzi. Mmetuletea idadi ya maboma ya madarasa 10,300. Rais Samia anaenda kujenga maboma ya madarasa 10,000. Kwa hiyo tunadaiwa maboma 300. Tunataka hayo yatakayokuja basi yawe yamezingatia vigezo ambavyo tumeviweka.
Nimalize suala la tatu muhimu ambalo nataka kulionyesha, hii tozo mpya ya mitandao ya simu inaenda kufanya nini? Inakwenda kutatua changamoto ya miundombinu ya barabara hususan mijini na vijijini, na kama alivyosema waziri wa fedha, tunakwenda kupata shilingi bilioni 322. Kwa hiyo katika fedha ambayo tuliipitisha bungeni kupitia TARURA, TARURA inahudumia mtandao wa barabara wenye jumla ya kilomita 144,429 baada ya kufanyiwa uhakiki kutoka barabara zenye urefu wa kilomita 108,000. Tumeangalia barabara za lami zilizopo sasa hivi ni kilomita 2250 ambapo ni sawa na 2%. Barabara za changarawe ni kilomita 27,809 sawa na 25%, na barabara za udongo ni kilomita 78,886 sawa na 72% ya mtandao wa barabara. Kwa hiyo bajeti ya TARURA ambayo sasa hivi imeidhinishwa ni shilingi bilioni 966. Fedha za ndani ni bilioni 752 na fedha za nje bilioni 214. Lakini mimi nataka niwape fedha za ndani kwa sababu ndio tunapimana. Kwa hiyo TARURA mwaka jana ambao mwaka tumeumaliza Juni 2021, bajeti yao kupitia fedha kutoka serikali kuu zilikuwa ni bilioni 275. Sasa hivi bajeti imeongezeka hadi bilioni 752. Nadhani mmeiona. Tumetoka kwenye bilioni 275 hadi bilioni 752. Sasa kwenye hizi bilioni 752 zinakwenda kufanya nini? Najua nina takwimu ndio maana nilikuwa nimechelewa, nitawapa. Tunakwenda kuongeza barabara za lami zenye urefu wa kilomita 250. Nadhani mmeona tuna mtandao wa lami wenye kilomita 2250. Mwaka huu mmoja tunaenda kujenga barabara za lami zenye urefu kwa kutumia mapato ya ndani, tozo hii mpya ya simu za mitandao ya simu. Tunaenda kujenga urefu wa barabara za lami kilomita 250, lakini pia tunakwenda kujenga au kupandisha hadhi barabara za udongo kuwa za changarawe zenye urefu wa kilomita 5834. Na nimewaonyesha barabara za changarawe mpaka Juni 2021 zilikuwa 27,800 toka uhuru. Sasa angalieni ndani ya mwaka mmoja, maana kama hii fedha ni ile tozo ya mitandao ya simu, tunaenda kuongeza kilomita 5834. Maana yake ndani ya miaka minne tutakuwa tumefikia kilomita za barabara za changarawe, yani zile ambazo tulikuwa nazo miaka 60 baada ya uhuru. Ndiyo maana nimeomba kuongea nanyi ili kuonyesha hii tozo mpya ya mitandao ya simu inakwenda kufanya nini. Kwa hiyo tunaenda kujenga barabara za changarawe zenye urefu wa kilomita 5834, lakini pia tunaenda kujenga madaraja makubwa 64. Na katika hili kama nilivyoeleza bungeni, tulisema kila jimbo lilikuwa limetengewa milioni 500. Tozo hii mpya ya mitandao ya simu imeongeza, hakuna jimbo litapata chini ya bilioni 1. Hakuna jimbo la Tanzania bara. Unajua nilivyosema la jamhuri, kuna wengine wakadhani na upande wa pili wa muungano. TARURA inafanya kazi ndani ya Tanzania bara. Kwa hiyo katika mkeka wetu huu hakuna jimbo ambalo litapata chini ya bilioni 1 kwa ajili ya kujenga barabara ya lami au kujenga barabara ya changarawe au kujenga madaraja kadri watakavyoona inafaa. Na kwenye hili nisisitize sana TARURA mikoa na wilaya kuwashirikisha madiwani katika kuchagua vipaumbele vya barabara au barabara zitakazojengwa kupitia fedha hii. Na la kusisitiza maelekezo yangu, Hizi bilioni 322 hazitakiwi kujenga barabara za lami. Nadhani mlisikia waziri wa fedha akisema tunataka tukafungue barabara za vijijini. Kwa hiyo kwenye hii fedha ambayo nimesema bilioni 752, 322 tunataka ikapandishe hadhi barabara za udongo kwenda changarawe. Marufuku fedha hizi za tozo mpya ya mitandao ya simu kutumika kujenga barabara za lami. Najua kuna wengine watasema sisi Dodoma jiji. Hapana, Dodoma kuna mitaa huko pembezoni ina barabara za udongo, tunataka zipandishwe hadhi ziwe za changarawe. Na hata Dar es Salaam nafahamu, najua labda Zungu Ilala kakaangu anaweza akasema sisi tuko katikati ya jiji, lakini nadhani nyie ni mashahidi. Bado tuna barabara ndani ya jiji la Dar es Salaam ambazo ni za udongo, tunataka zikapandishwe hadhi kuwa changarawe. Na hili lengo letu ni kusudi Watanzania waone kwa urahisi kwamba hii tozo mpya tunayolipa ya mitandao ya simu inaenda kufanya nini katika kubadilisha maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo kujenga kilomita 1 ya barabara ya lami au kujenga barabara ya changarawe kutoka udongo isiyopungua kilomita 10. Sasa baada ya hii tozo mpya ya mitandao ya simu tumeongezewa hizo bilioni 322. Kwa hiyo nimesema angalau kila jimbo haitapungua bilioni 1, lakini kuna wengine watapata bilioni 2. Kwa hiyo sasa hizi bilioni 322 tumezigawaje? Angalau kila jimbo tukamwekea milioni 500 tena. Alafu kuna halmashauri ambazo zitatekeleza mradi wa TACTIC ikiwemo Dodoma, kuna halmashauri 45. Zile tumeziondoa kwenye albaki itakayo kuwepo. Including Dodoma, Tanga, Mbeya, Mwanza, na halmashauri za Dar es Salaam zitapata fedha kupitia mradi ule wa DMDP2 na zenyewe tumeziondoa. Lakini kuna halmashauri za Mbeya fulani na Songwe kuna mradi unaitwa RISE na wenyewe tumeziondoa. Kwa hiyo lakini minimum angalau kila jimbo litapata bilioni 1 kwa ajili ya kujenga. Hizi sio zile rutini zile za zamani kwa ajili ya kujenga barabara. Lakini sasa hii hela ya sasa hivi tumeiwekea masharti, sio lami. Either iwe ni barabara ya udongo kwenda changarawe au daraja. Ile 500 ya mwanzo wanaweza wakachagua lami au barabara ya changarawe. Na lengo letu ni kutaka kuthibitisha kwa Watanzania kwamba hii tozo mpya ya mitandao ya simu ni kwa ajili ya kwenda kutatua kero za Watanzania hususan wanaoishi maeneo ya pembezoni. Ndio lengo letu, na umeona kabisa tukienda kujenga changarawe tutapata kilomita 5834 endapo hii fedha tutaitumia. Na nimekuonyesha sasa hivi kilomita za changarawe ni 27,800. Kwa unaweza ukaona ndani ya mwaka mmoja tu tunaenda kufanya miaka 4 tunaweza tukapata kilomita za changarawe ambazo hatujawahi kuzipata miaka 60 baada ya uhuru. Ndio lengo letu. Lakini hizi fedha kwanza nataka kusema sio kwamba tumemuingizia mbunge kwenye akaunti yake binafsi, hapana. Zinaingia katika akaunti ya TARURA. Kwa hiyo mbunge yeye na baraza la madiwani ndio watakaa kupanga vipaumbele kwa kushirikiana na TARURA. Na maelekezo yangu narudia tena kusisitiza, tuzingatie pia ushauri wa wataalamu. Hizi milioni 500 Chidali nataka kukwambia zimeleta maneno. Kwenye halmashauri moja wameamua eti kupeleka hela kila kata, kata ziko 18, wanaenda kugawana. Sasa kazi gani itaonekana? Na ndio maana sisi tulisema isipungue kilomita 1 ya lami, kwa sababu lami ile ya kilomita 1 tumeona kwenye zile barabara, wataalamu wa TARURA mpo, ni zile ambazo mpo TARURA hawapo. Anyway, inawezekana zile ambazo zinaitwa ya barabara ya lami ile ya changarawe, sijui ile inaitwaje ile lami ya yes, nyepesi. Yes, kwa hiyo inawezekana. Kwa hii kwanza nataka kusisitiza kwanza hizi hela haziingii kwenye akaunti ya mbunge, lakini la pili hizi fedha zinakwenda kusimamiwa na TARURA. Ila tu TARURA sasa anajua Dodoma hapa mjini kuna bilioni hii.
Angalau haipungui bilioni 1 ya ajili ya barabara. Kwa hiyo tunataka akiamua Dodoma jiji kwenda kujenga kilomita 1 ya lami sawa kwenye ile 500, lakini 500 hii tunataka aipeleke kwenye maeneo yenye changamoto, aidha daraja au kutoa udongo kupeleka changarawe. Tozo mpya za mitandao ya simu zinaenda kufanya nini? Tunakwenda kujenga madarasa ya shule za msingi na sekondari 10,000. Na nikiangalia nikifananisha mwaka jana tumejenga madarasa, vyumba vya madarasa mangapi yalikuwa kama 2,000. Kwa mnaona hatua ambayo tunaenda kuipiga. Nataka kusema jambo moja. Si sifa kwa halmashauri kulipiwa posho za mwezi za madiwani wake na serikali kuu, kwa sababu tunazungumzia decentralization, madaraka kwa wananchi. Kwa hiyo ukiangalia nenda nchi kama Sweden, zile zenye local government ambazo ziko very effective. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kila halmashauri kuwa na mapato ya kutosha ya kuweza kutatua kero zao. Na kwa sababu tumeona madiwani wengi sasa wamelalamika kwamba kuna baadhi ya vyanzo vimeletwa serikali kuu, kwamba kuna umesema vizuri Dodoma walikuwa na vyanzo ambavyo sio endelevu vya viwanja. Kwa hiyo tumeona hawa Dodoma hawa 16 tutaendelea kuwajengea uwezo ili wasishuke. Lakini pia lengo letu ni kuwapata wengine wa graduate. Yaani kwanza halmashauri au baraza la madiwani linatakiwa lisione kwamba ni fahari kulipiwa posho zao na serikali kuu. Ndilo lengo letu. Lengo letu wa graduate. Kwa hiyo pia nadhani juzi kama mlinisikia mimi na Waziri Kitila Mkumbo, tunataka pia kwenda kuimarisha masuala ya local economic development, uchumi katika mamlaka za serikali za mitaa. Tunataka kwenda kuanzisha idara ya viwanda, biashara na uwekezaji. Yaani isiwe tu mambo ya tozo tozo, yani tuweke na watu ambao watakuwa wanafikiria kimkakati, wapi vyanzo vya mapato ambavyo ni endelevu, yapi yafanyike ku attract, kuvutia uwekezaji, kuvutia viwanda. Na ndio maana juzi niliwaita private sector waongee na wakuu wa mikoa. Kwa lengo letu kwa kweli ni halmashauri kujitegemea kimapato. Ndio lengo la serikali kuu. Kwa hiyo Dodoma tutahakikisha na hawa wenzake 16 hawashuki. Lengo letu ni natamani mwakani nikija kwenye bajeti niongeze idadi ya halmashauri zenye uwezo wa kujilipia mapato yao.